Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia.
Mwambie DJ, mwambie DJ. Nataka mchezo mzuri. Najua nyote ni wapiganaji wazuri, kwa hiyo mcheze mchezo mzuri, usimpige mwenzako nyuma ya kisogo. Nikisema stop usipige, na mwenzako akidondoka nenda neutral corner.
Mchezo ndo kama hivyo umeanza.
Tokeni nje huko, nendeni nje.
Asante sana. Pambano ambayo inafuata hivi sasa ni Hassan Ndonga dhidi ya Adam Mbega, pambano ambalo linatazamiwa kuwa na ushawishi mkubwa sana, ambao ulikuwa likisubiriwa kwa hamu na mashabiki kutoka pande zote za Dar es Salaam. Kocha Moma, una mtazamaji Hassan Ndonga?
Pambano zuri, na siku zote nazidi kuwakumbusha tena kwamba uzito mwepesi, ngumi zao zinakuwa nzuri kwa sababu zinakuwa nyepesi na wanapigana vizuri. Adam Mbega ni mzuri, Hassan Ndonga pia ni mzuri. Tutazamie kuona pambano zuri kama unavyoona limeanza kwa nguvu na kwa kasi, na nadhani mambo yanaenda vizuri. Hassan Ndonga ni bondia chipkizi, bondia machachari sana, yuko vizuri sana kwa wastani, na ngumi zimeanza kama mnavyoziona, ila hapa leo kuna jambo litatokea. Adam Mbega pia ni bondia wa siku nyingi, pia bondia mzuri, na yuko kwa kocha mahiri stadi bwana Jafari Ndame. Kwa hiyo nadhani mechi ni nzuri, tutegemee kuona vitu vizuri. Kumbuka tu haya matangazo moja kwa moja yanatoka Indo National Stadium Dar es Salaam, katika uwanja wa Taifa uliopo Dar es Salaam Kilwa Road. Kwa mambo haya yote kumbuka mambo haya yote yanaletwa kwako kwa Clouds TV, Big Time Media chini ya Jemedari Semunyu. Pia tuna Smart Gin, bila kusahau sisi watangazaji wako hapa kuna mimi Amos Ngondo uko Chamoma, mtoto wa Mama Jeni Catherine Arias Mihumo wa Nyakazege. Niko hapa leo, niko na mwenzangu Maneno Oswald au Mtambo wa Gongo, na pia niko na Florence. Ngumi ni nzuri, ngumi ni nzuri. Bado tuna wasiwasi pambano kama litaisha au itakuwaje. Wacha tuone. Wacha tuone bwana Florian.
Asante sana, narejea kwako kocha Maneno Oswald. Spidi ya Hassan Ndonga inaweza ikawa na madhara yoyote kwake?
Kwanza mpinzani wake mzuri, si unaona Hassan Ndonga akapigwa na kaanguka. Kwa hali kama hiyo, ngoja tusubiri raundi inayofuata, alafu tutaendelea kutoa matokeo.
Basi unachokisikia hapo mtazamaji wa Clouds TV, Hassan Ndonga amedondoka mara ya pili. Sasa sijua kama ameteleza kama imekwaje, lakini uwanja umezizima. Amedondoka mara ya tatu. Hassan Ndonga amedondoka mara ya tatu. Uwanja umezizima, hauamini unachokiona, kama ambavyo Hassan Ndonga amezoeleka. Adam Mbega anataka kuamsha mashabiki, anasema subiri muone ambacho. Anaanguka mara ya nne Hassan Ndonga.
3, 4,
Ndonga anaanguka mara ya nne.
7, 8.
Kocha Moma, Hassan Ndonga anaanguka mara ya nne. Nini taswira ya kuanguka huku?
Nilikwambia kwamba Ndonga bondia mzuri chipkizi, lakini Adamu ni bondia wa siku nyingi na ni mzuri na ni bondia hatari. Hii ni hatari. Watu nadhani wanachokiona hawakuamini, lakini ndivyo ilivyo. Mambo yamekuwa bambam hapa katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Walete babu 8.
Ndonga amedondoka katika raundi ya kwanza mara nyingi, na Adam Mbega niliwaambia tu kwamba ni bondia mzuri wa siku nyingi na anatoka kwa kocha mzuri bwana Jafari Ndame.
Twende twende.
Nadhani mnakiona kinachoendelea. Mechi sina yani nina wasiwasi kama inaweza ikaisha. Nina wasiwasi sana kama itaisha mechi. Ndonga namuona amepotea.
Second out.
Raundi ya kwanza yote amepotea. Hebu tuendelee kuangalia tuone nini kinajiri.
Second out.
Kocha Maneno Oswald, unakumbuka nilikuuliza kuhusu spidi ya Hassan Inaweza ikawa na madhara kwake. Hivi sasa tunaona tayari amedondoka mara 4. Nini ambacho Hassan Ndonga anakikosea kwenye uchezaji wake?
Unajua Hassan Ndonga anajiamini sana. Sasa kujiamini kwake ndio kunamsababishia madhara yale. Na kama mimi ndio ningekuwa refa ningemaliza pambano ile raundi ya kwanza. Kwa sababu endapo unapomtunzia heshima kwa kumwacha asipigwe knockout ndio unapozidi kumpa madhara. Kwa hiyo angemaliza, kama ningekuwa mimi ningemaliza pambano hilo. Kwa sababu hata mimi nimeshawahi kumpiga bondia knockout Malawi mwaka 96. Alimpiga akadondoka. Aliponyanyuka nikampiga akadondoka tena, refa akamaliza pambano, nikatoa ushindi. Sasa kuna kigezo gani cha kumwacha yule bwana raundi 4? Kwani wasimalize pambano? Ndio maana mabondia tunapata madhara kwa ajili ya wale marefari ambao hawana ueledi wale. Ndio maana nikasisitiza wapate semina.
Asante sana, mashabiki wamenyanyuka wote. Sasa maelekezo yaliyopo hivi sasa ni kwamba pambano lisimamishwe mpaka mashabiki watulie, la sivyo kutakaa hivi hivi au hata kuishia hapa. Mashabiki mbalimbali wanajaribu kuzua vurugu hapa. Pambano linaendelea raundi ya pili.
Pambano linaendelea. Kuna rabsha rabsha za hapa na pale, lakini nadhani haya ni mambo tu ya washabiki, na zinaonekana kabisa hizi ngumi za sasa hivi hapa ni hatari, watu wanapigana kweli kweli. Ndonga hataki kuamini kinachotokea, na pia bwana Adam Mbega anataka kumaliza pambano mapema. Mashabiki hawaamini kinachotokea, ndio maana kuna rabsha rabsha za hapa na pale, lakini nadhani wacha tuone.
Lakini kocha Moma, naona kama Hassan Ndonga amepanic. Nini ambacho kinampanikisha Hassan Ndonga?
Ni masumbwi, ni masumbwi, yaani amini kinachotokea ni masumbwi. Mimi na msitu kona yake wamtulize kisaikolojia, wamwambie Ndonga atulie, acheze mechi. Ngumi hazina mwenyewe, atulie, acheze mechi. Kona ya Hassan Ndonga kama wananisikia, wamwambie tu bondia atulie, apange ngumi, atapata matokeo mazuri.
Asante sana. Burudani ya masumbwi, champion wa kitaa Hassan Ndonga akionekana kuwa na kibarua kizito, ama ambavyo amekuwa tofauti na ambavyo amekuwa akijipambanua mbele ya mashabiki, ama ambavyo amezoeleka kuwapiga mabondia katika mapambano mbalimbali. Hivi leo kibarua kimekuwa ni kwake, na pengine hii inaweza ikasababishwa na yeye kuingia na matokeo yake ulingoni, pengine kwa kuingia akiamini kuwa atashinda, ndio ambayo hivi sasa inamletea madhara. Nipo na wachambuzi hapa ambao wanajaribu kueleza uzoefu wa kimchezo, namna ambavyo inakuwa kwa bondia ambaye anajiamini kupita kiasi ama bondia ambaye anaingia na matokeo yake tayari, kibarua kinavyogeuka, reaction yake inakuwaje? Mashabiki wote wamenyanyuka, wanaangalia burudani ya masumbwi, hawaamini ambacho wanakiona, kama ambavyo Hassan Ndonga aliwaahidi kwenye kupima uzito kwamba yeye zake huwa ni dakika chache amemaliza kazi, lakini hii leo kazi kwake imekuwa ngumu, lakini naona kama anarejesha uhai. Raundi ya pili imemalizika. Kocha Maneno, Hassan Ndonga anaweza kurejea kwenye mchezo?
Kwa kweli yule bwana kwa vile ana experience ana uwezo wa kurudi kwenye nani yake na akamshinda yule kijana. Kwa sababu nimemuona kwa raundi hii huyu kijana ameanza kuema.
Yule bwana anarudisha mawazo yake vizuri na anaweza akashinda. Mimi ndio nakwambia.
Asante sana. Hassan Ndonga, Tyson wa Bongo, Adam Mbega, pambano la raundi 8, uzani wa Super Bantam kilogramu 55, raundi 8. Kibarua kizito hiki. Hapa tunaenda kuangalia raundi ya tatu. Kocha Moma, raundi ya tatu inaenda kuwa raundi ya aina gani kwa Adam Mbega?
Nimeona kama Tyson Wabongo ameanza kugaini. Nimeona kona yake wamejaa watu wengi sana wazoefu wa boxing na wameanza kumwambia kwamba boxing haichezwi hivyo bwana mdogo, tulia. Na namuona kama Ndonga amebadilika kutoka raundi ya kwanza alivyocheza ya pili. Ngoja tuone hii ya tatu. Lakini naona kabisa kama kuna watu wameenda kumwambia mdogo wangu ngumi hazina panic, tulia. Kwa hiyo namuona kama Ndonga kama amebadilika kiasi fulani. Karudi kwenye mchezo, lakini mwanzo hakuwa kwenye mchezo. Wacha tumuone raundi hii.
Nikisema stop unanisikia?
Lakini mechi bado ngumu na vijana bado wanapigana sana. Wacha tuwaone.
Adam Mbega azingatie nini?
Adam Mbega acheze kama alivyocheza mara ya kwanza. Hicho ndo cha kufanya, acheze kama alivyoanza. Akibadilisha mchezo hatapata mafanikio mazuri kama aliyoyaanza.
Break.
Adam Mbega anatakiwa acheze kama alivyocheza mara ya kwanza. Hicho ndo kikubwa. Mechi bado ngumu. Pande zote mechi bado ngumu, lolote linaweza likatokea. Tyson Wabongo naye amebadilika sasa hivi, anaiona light ya Mbega. Mbega bado anaitegemea sana light ya kukishikishi na jebu, alafu apige light juu. Alimpata raundi za kwanza yule alikuwa hajamsoma, labda benchi lake lishamwambia kwamba yule anakukishi na jebu anapiga right, kuwa makini na hiyo. Ndio maana unamuona Tyson Wabongo sasa hivi anaiangalia light tu.
Naam. Basi hayo ambayo yanajiri katika uwanja wa Taifa, champion wa kitaa Hassan Ndonga anamgeuzia kibao Adam Mbega. Mashabiki wamenyanyuka kwa mara nyingine tena. Adam Mbega naye analipiza.
Mechi bado ngumu. Mechi bado ngumu bwana Florian, kama tulivyoongea. Mechi bado ngumu sana upande zote mbili. Wacha tuone. Ila mechi bado ngumu. Vijana wanapigana kweli kweli. Vijana wanapigana kweli kweli. Jamani kumbuka burudani hii inakuja kwako kwa hisani kubwa ya Clouds TV, Big Time Media, Smart Gin na wadhamini wengine kibao ndo wanakuletea burudani hii. Bila shaka sisi wachambuzi wako tupo hapa nikiwa kocha Amoma kutoka Amoma Boxing Gym and Promotion. Tupo na Florian, tupo na mkongo wa masumbwi Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, Maneno Oswald. Zamani walikuwa wakimuita mtambo wa gongo. Mechi bado ngumu. Ndonga anakwenda tena chini. Ndonga anakwenda tena chini. Ndonga anakwenda tena chini. Ndonga anakwenda chini. Ndonga anakwenda tena chini. Ndonga anakwenda tena chini. Naona Ndonga kama bado hajawa sawa sawa. Ndonga bado hajawa sawa sawa. Ndonga bado.
Amepanic. Ndonga amepanic na mchezo.
Ndonga hajawa sawa sawa. Ndonga hajawa sawa sawa.
Ndonga amepanic na mchezo. Ndonga amepanic na mchezo, na hiyo inaweza ikasababisha akapoteza pambano hili. Mtazamaji wa Clouds TV, bila shaka mnaona namna ambavyo uchezaji wake alioanza nao unazidi kubadilika sekunde hadi sekunde, na hii inaonyesha taswira kuwa Anacheza na mashabiki,
Si hataki.
anacheza kwa makelele ya mashabiki, kwa hivyo inaweza ikamfanya akapoteza pambano hili.
Ile ndio kona yake.
Kwako kocha Muma.
Kama mtu kaona kitu wewe unaweza ukasema chochote.
Kitu ambacho Ndonga anatakiwa ajue, Ndonga anatakiwa atambue kwamba Adam Mbega amemzidi nguvu.
Second
Ina maana Adam Mbega ana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo yeye anavyocheza mchezo wa kushindana na Adam Mbega, ndio maana kila akikutana na panchi anakwenda chini. Kwa hiyo sasa inatakiwa acheze kwa ajili ya kumaliza. Akimbie kimbie ili amalize, asishindane naye Mbega. Lakini akiendelea kushindana anaweza asimalize hii mechi.
Asante sana. Raundi ni nne, lakini mlingo umeamka kweli kweli. Mna ambaye anakubali kushindwa hapa mpaka raundi 8 zikamilike. Champion wa kitaa 2022 Hassan Ndonga. Hassan Ndonga ameanguka kwa mara nyingine.
2, 3, 4, 5,
Ameanguka kwa mara nyingine, anahesabiwa 6, 7, 8, 9.
7, 8, 9, 10.
Pambano limekwisha. Pambano limekwisha.
Don't worry, kimataifa baba.
Hassan Ndonga amepigwa KO.
Pigana mdogo.
Hassan Ndonga amepigwa KO.
Wewe shuka wewe.
Mashabiki kidedea.
Acha
Mashabiki wa Hassan Ndonga hawaamini walichokiona.
usijali. Don't panic man.
Timu Makatuni Pesa, nyoyo zao zote zimekauka, machozi yanabubujika. Lakini mashabiki wa Adam Mbega wao kwao ni sherehe siku ya leo.
Panic kama
Finali champion wa kitaa Tyson wa Bongo, kama ambavyo amezoea kusema hajaona wa kumpiga, lakini leo amekubali kwamba sasa kumbe wa kunipiga yupo. Basi kutoka uwanja wa Taifa wa ndani napata matangazo haya kupitia Clouds TV.
wewe nenda chini. Wewe nenda chini. Nenda chini. Kidogo kidogo ushinde.
Ako mchambuzi na mtangazaji anaitwa Florian Utahiwa.
Usijali. Ah, sasa
Ndonga anasononeka, lakini hana cha kufanya, ndo tayari pambano limemalizika, na hivi sasa tunachosubiri ni tamko la mwisho kutoka kwa majaji cha Urembo Palasa. Tunarudi kwake tusikie anasema nini.
Ukiachana na dabi ya Simba na Yanga Dar es Salaam, hii nayo ilikuwa dabi kubwa kati ya Hassan Ndonga kutoka red corner na blue corner Adam Mbega. Mpambano ulikuwa ni wa round 8, umemalizika katika round 4 sekunde ya 49. Ladies and gentlemen, mshindi kwa knockout Adam Mbega.
safi basi
Give it up for Adam Mbega. Ally Ngwando, James Kibazange.
Hauna.
Ally Ngwando, James Kibazange. Live.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.